Mbona hapokei simu? Yeye anampigia simu yangu hapokei. Inaonekana dharau eh? Haya.
Mama.
Mbona napiga simu zangu upokei?
Simu niliweka silence.
Umeanza dharau eh?
Hamna, siwezi kukudharau mke wangu, nakudharau vipi?
Hivi nguo si nimetoka kufua juzi mimi?
Mfua juzi.
Hiyo nguo yanukia maisha kipindi kile. Tayari ushataka kukutana na mwanamke huko.
Marashi. Lakini mbona sinuki marashi yoyote?
Naota. Tumeanza kudharau sasa, ngoja. So ifanya una dharau, unajua sasa kupita kuchepuka chepuka mitaani kama mbwa aliyechanua jana au leo. Sasa ngoja.
Sasa niko zangu liko wapi? Nisipovaa nguo nilizofua.
Maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya
Oh. Sasa huu mwiko unaenda kupika.
Aya, shika chini.
Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini. Kilichowapeleka shule sicho ndicho wanachokifanya. Tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani.
Vipi?
Mwana, najua kila kitu kinachoendelea wewe na Mwalimu Joshua.
Unajua nini wewe?
Mwana, unatoka kimapenzi na Mwalimu Joshua.
Avi, focus kwenye masomo. Ukinifuatilia mimi utachanganyikiwa ujue.
Mwana, unakumbuka mara zote tulivyokutana kimwili?
Ndio nakumbuka.
Nilikuwa na rekodi. So na connection zako. Nakumbuka unaonekana wewe zaidi kuliko mimi. Nitazisambaza hizo.
Nashika kwa sababu gani?
Sababu yako nataka ujue. Yaani mwanaume umezidi umalaya. Yaani afadhali hata nguruwe akichanua aruka zizi, lakini wewe uruki zizi. Ila unabomoa milango sijui ya shuleni, sijui ya nyumbani, hata sielewi. Kitu gani ambacho mimi nakupa uridhiki ni kipi? Nafua nguo unavaa, unatoka kwenda kudaka mara zako kwa perfume, si ndio?
Sasa mimi bwana, mimi nimechoka kwa hali kama hii, kwa sababu haiwezekani mimi na ualimu wangu nawafundisha wanafunzi huko, alafu wewe uje unishikishe chini tena unanipiga na mwiko.
Kwa hiyo nataka tubishane.
Yaani kwanza nikuulize swali, unahisi unanimudu?
Jibu unalo, shika chini. Shika chini.
Lakini mke wangu nashika tu leo sawa, lakini
Shika hapa. Sasa baba, leo hii nakufundisha. Unapowachapaga wanafunzi shuleni ili wawe na tabia nzuri, wawe wanafaulu mitihani, na mimi leo nakupiga na kukumbusha umalaya sio mzuri. Wewe unapeleka wanafunzi wana tabia mbaya ili wabadilike. Sasa na wewe mimi leo nakuchapa ili ubadilike. Na usipobadilika fimbo zitaendelea. Sawa? Na ili uache umalaya lazima nikufundishe, maana nisipokupiga utaniletea ndani, utaniletea ndani, utaniletea kelele ndani.
Lakini huu sasa Ni unyanyasaji wa kijinsia. Na mimi nakupeleka kwenye dawati la jinsia ili nikakushtaki. Na nikiingia ndani sikusemeshi.
Aha. Ile dawati la kijinsia sijui K, sijui mimi sijui. Unataka kunipeleka, ukishanipeleka humu ndani vibano vinaendelea. Nishakwambia hadi ubadilike ili usiniletee gono, usiniletee magonjwa mengine ya ajabu ajabu. Na nikiingia humo ndani nikakuongelesha hunijibu, kitakachofuata baba, nafsi yako mwenyewe itafurahi.
Lakini
Umenielewa? Usininyenyekee, hebu tangulia ndani. Chap chap.
dawati la jinsia sikusemeshi sasa.
Na wale ifike ndani usinijibu. Sasa mimi naongea mrefu.
Avi, please. Usifanye hivyo. Walimu akija kujua atafukuzwa shule. Please usifanye hivyo bwana.
Oh, nalijua hilo sasa hivi eh? Eh? Sasa ukitaka mimi nisizisambaze, sharti ni moja tu. Achana na Mwalimu Joshua. Na usipoachana naye nitazisambaza hapa shuleni na nchi nzima hadi nje za nchi watajua.
Avi.
Maisha ya leo utavuna ulichopanda, wahenga walisema. Maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini. Kilichowapeleka shule hicho ndicho wanachokifanya, tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia ijiwezi, wanashukuru wakipatacho, wanatamani wawe navyo. Msaada wao utatoka wapi? Ni Mungu pekee.
Heshima yako madam.
Una tatizo gani?
Nimemleta yule kijana.
Chukua vitu weke pale ndani, nakuja.
Kama tulivyoambizana, nimemleta kijana.
Unaitwa nani?
Naitwa Soja,
Unafanya kazi gani?
nasoma
Unasoma shule gani?
Akilimali Secondary School.
Utafanya kazi yangu kwa umakini zaidi, kama maanake tayari ni mwanafunzi.
Kama ninavyotegemea. Uko tayari kwa damu, kwa jasho?
Niko tayari kwa kazi na nina uhakika wa kuiweza 100%, na hakuna kazi ngumu mbele ya soja, na imani nitaweza kuifanya kazi yako kwa 100% pasipo kushindwa kitu chochote kile. Naomba uniamini, naomba unipatie kazi, na uhakika nitaiweza kazi yako. Pesa ndo kila kitu, sio elimu.
Sikia, kazi yetu inahitaji siri kubwa sana.
Mbona mko wachache?
Wengine hapo kantini wameenda kupata chakula.
Kantini huo ni utovu wa nidhamu. Nikiwaita mnakuja wote. Kwa kuwa mmemaliza mitihani, tawapa hofu siku ya kesho. Mtalala, mtaamka. Mtalala, mtaamka tena. Mbona mshangilii?
Mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
Kuna mwanafunzi kule ameibiwa trunk.
Ya Tanga.
Inahitaji siri kubwa, inahitaji umakini mkubwa, inahitaji kujitoa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Sikiliza, sina masiala kwenye kazi yangu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kijana, kuna kete moja hapo iliyobaki.
Maisha ya leo utavuna ulichopanda, wahenga walisema. Maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wana darubini.
Nadhani unajua jinsi ya kufanya.
Kilichowapeleka shule sicho ndicho wanachokifanya. Tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia ijiwezi, wanashukuru wakipatacho, wanatamani.
Twende tumwangalie baada ya masaa 2.
Form 4 boys, wanaume, kesi imekuja hapa, kuna mwanafunzi ameibiwa tranka bwenini. Tulizungumza swala la utovu wa nidhamu. Sasa ninawapa muda mkajitafakari, na sio kujitafakari, hilo tranka lipatikane. My friend, ifikapo kesho saa 4 kamili asubuhi tranka liwe limepatikana. Hakuna cha ofa, hakuna cha kulala kuamka, lala amka tena, haipo. Kesho saa 4 asubuhi tranka liwe limepatikana. Tumeelewana form 4 boys? Sawa sawa.
Ehe, unaonaje mazingira hapa?
Mazuri.
Tofauti kidogo na mazingira kule ambako uliko ama. Sawa sawa. Sasa na sisi tumeamua kuleta hapa ili tuone pia juhudi zako na unazidi kuongeza pia elimu yako. Na naamini kwamba utaendelea kujitahidi na kufanya vizuri kwenye masomo yako. Sawa sawa.
Ah, habari yako baba.
Si salama mwalimu, za kwako majukumu?
Ah, salama kabisa. Vipi, umeshafuatilia kila kitu?
Tushafuatilia na kwa kadi ya maelekezo tuliambiwa tufike hapa kuja kumkabidhi.
Oh. Umeshalipia?
Tushalipia kila kitu.
Basi sawa. Sasa wewe itabidi nikakuonyeshe chumba cha kubadilishia nguo, lakini pia upate uniform za hapa ili nikakutambulishe kwa wenzako, sawa eh?
Sawa.
Basi nifuate.
Sasa dada, mimi ndo naondoka na muda wangu wa likizo pia wa chuo umeisha. Kwa hiyo wakati huo nitarudi kuja kuendelea na masomo. Kwa hiyo tutakutana muda mwingine. Sawa, nakutakia masomo mema na fanya bidii.
Sana, safari njema.
Haya, asante.
Maisha ya leo utavuna ulichopanda, wahenga walisema. Maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini. Kilichowapeleka shule sicho ndicho wanachokifanya. Tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia ijiwezi, wanashukuru wakipatacho, wanatamani wawe navyo. Msaada wao utatoka wapi? Ni Mungu pekee.
Afternoon class. Okay, sit down. Okay, nimekuja kumtambulisha mwanafunzi mgeni ambaye mnamuona mbele yenu hapa. Nadhani atajitambulisha kwa majina yake ili tuweze kumpokea tuje naye hapa. Karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Sara Severini Nchimbi, ni mwanafunzi mpya.
Sawa, tumgongee makofi matatu kama ilivyokuwa taratibu yetu ya kumkaribisha mgeni. Twende 1 2 3, twende. Sawa. Basi unaweza ukatafuta sehemu ya kuweza kukaa. Sawa. Muendelee na masomo mema.
Wewe mrembo, pita ukae hapo. Oya. Pisha hapo. Aje kae mtoto mzuri.
Sawa. Karibu kae hapa. Karibu, karibu hapa. Karibu kae hapa. Karibu kae.
Maisha ya leo utavuna ulichopanda, maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini.
Wapeleka shule sicho ndicho wanachokifanya, tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia
Mwalimu Mjao, nenda kakaa kwenye siti yangu.
ya leo utavuna ulichopanda. Wahenga walisema maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini. Kilichowapeleka shule sicho ndicho wanachokifanya, tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia ijiwezi, wanashukuru wakipatacho, wanatamani wawe navyo, msaada wao utatoka